MCL Digital.
Mwalimu, yako unaweza kuisogeza nyuma kidogo.
Iko sawa hiyo.
Tuko tayari? Mwalimu, pole kwa matokeo na hongera kwa mchezo mzuri uliocheza. Kwa kifupi, hebu tuelezee hali ya mchezo ilikuwaje?
Hali ya mchezo kwa nzuri, ijapokuwa tumeconcede, maana ilikuwa nimeshaambia vijana kuwa dakika za kwanza kama first half tujaribu kutoa content, tusi concede goal, maana najua most of the time nimeangalia game zao, wana run out of play, most of the out of steam actually, wanacheza vizuri, ikifika second half unapata wanagawanyika, kama kipindi cha kwanza kienda kuisha, normal unapata kuona Simba ikiwa kidogo, hapo ndio wakati wa
Sauti kidogo mwalimu, unaweza kuongeza sauti kidogo.
ya nasema nimejaribu kuongea na vijana nikijua according to the plan, nilikuwa nasema tusi concede goal ya mapema. Unaona? Katika kipindi cha kwanza nilikuwa najua tuta hold, tujaribu second half na tuje all out. But mambo yamekuwa tofauti. Simba wamefanikiwa kupata penalty, goalkeeper uzuri akaisave. Then nasema beki yangu imelala, maanake goli ile tumefungwa na sinaweza blame more defense, maanake imekuwa switch. Nasema tu mark upande wa pembeni, maanake Simba most of the ball napata goli zao mingi zinatokea pembeni zikija ndani, so nasema tumepatikana. Kwa hiyo
Kocha, walinzi wako walionekana kufeli kabisa kumzuia Chris Gibson. Ni kwa sababu ya ugeni wake kwenye ligi kwamba hawamfahamu au ilishindikana tu kutokana na uwezo wake?
ila nasema sio ati wameshindwa, ni ile nasema kuna sehemu, maanake nasema suppliers nani wanaopeleka mipira kwake, so unasema kuna uzembe mahali katikati, kidogo wameniangusha, maanake nilikuwa ninajua mipira yote ikija katikati natolewa goli zote, naweza sema goli zote zimetoka wapi mpira, wanacheza hapo wakipeleka nje wakileta. So unasema wale watu nilikuwa nimewapa hiyo kazi ya kufanya, nafikiri kama leo wameniangusha, maanake nilikuwa according na plan yangu nilikuwa najua tutawaziba katikati wacheze nje, ndio unaona kipindi cha kwanza tumecheza mfumo tofauti na kipindi cha pili. So unasema sio ati ametuzidi kumaka, ni ile tu naweza sema mamidfielder wangu kidogo wamezembea, wakapata most of the time alikuwa anapata mipira kutoka katikati.
Maswali mawili kwa kocha. Ushauliza mwingine. Subiri kwanza.
Mwalimu, pole na matokeo. Nilikuwa na maswali mawili. Moja, mlikuwa na good run ya results, hamjapoteza mchezo, leo mmekuja kucheza na Simba. Nadhani kwa namna moja au kingine ushindi huu katika mechi za mfululizo uliwafanya mkuwa na overconfidence kucheza na Simba, mkashinda Simba mkakosa concentration. Lakini pili, baada ya kupata goli la kwanza mkawa 2-1, unadhani kwamba kufunguka kwenu kulichangia kwa kiasi fulani kuwafanya Simba kupata advantage ya kufunga goli la tatu?
Ndio hiyo maanake, ila nasema ni mchezo, na tukitoka kule tumekuwa na clean sheet karibu nne nafikiri. Naweza sema katika mechi nne ambao tumecheza tuja concede goli yote. So leo tumecheza na mabingwa, mimi nasema mabingwa maanake ligi haijaisha, lakini unaangalia tu. So ila nitasema vijana kidogo wamezembea, maanake naweza sema pia ni uchovu wa safari, unaona, maanake gari ambayo pia tunatumia. So nasema sio ati wamekuwa better than us, ni ile kusema kuwa mipira yote ile goals tumefungwa tumeconcede, naweza sema ni uzembe wa midfield yangu. Maana ukiangalia goli zote hata goli ya tatu ilivyokuja, unaona, tuna mark ikichezwa mpira ukitoka katikati ukienda nyuma wanasimama. So unasema Simba wamekuwa wazuri wepesi kututoka kutuzidi pale katikati.
Swali la mwisho tulikuwa tunamaliza. Tumalize. Mwalimu, asante.
Sawa.
Subscribe MCL Digital.